Nataka niambiwe na nielezwe ni katiba gani hiyo ya UDA ambayo inasemwa mkituma pale nominated senator parliament aende kutongozwa kwa lazima.
Mtazamaji, kitu ambacho mi hujua ni kitu kimoja, ya kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi laja, na pali popote ambapo waona moshi ikitokea, wewe jua kwamba hapo pana moto. Nimeanza na msemo huo kwa sababu gani? Kuna jambo ambalo nilikuwa nikizungumza hapa hapo awali, na watu walikuwa wanasema mara naonea wanawake wale watu wanawake ambao wamechaguliwa kwenye maofisi, mara nazungumza vibaya kuwahusu. Lakini mimi binafsi nilikuwa najua kwamba hawa watu ingawaje tunaona nje wakiwa watu ambao wanajua kujibeba, wanajua yani wanajua kuvaa nini, mambo mengi tu. Lakini kuna siri ambayo siku moja itakuja kujulikana. Kwa nini wako jinsi ambavyo walivyo. Kwa sababu kitu ambacho mimi hujua ni ya kwamba there is nowhere, let us just be open and frank. You and I knows very well that there is no single place, there is no single place unless otherwise, that you will find men and women working together and then you fail to get that kuna hii mambo na mahusiano, hata kama watu wameoa, hata kama wanawake ambao wako hapo wameolewa na wanaume ambao wako hapo wameoa na wafanyi na wake zao ama ume zao hapo, you will find that there is always that office boyfriend, office girlfriend. Hiyo tusidanganyane mtazamaji, it is normally there, not unless maybe you are one of the people that minds their business, but unless if at all you don't mind your business, then I'm very sure that most of you have experienced this, and I know mtaniambia kwenye sehemu ya maoni you've experienced this. This is something that a lot of people have experienced. Hata kama wewe mwenyewe hutaki, utakuja napata kwamba there is that one lady or there is that one woman or that one man who normally follows you up and down, anakuletea chakula, anakufanyia nini, akibeba kitu anataka kugawie. Yani she's always close to you or he's always close to you. Then the treatment that the person gives you is different from the treatment that is given to others. So yours is different. Najaribu kusema nini? Najaribu kusema ya kwamba unaona bunge ambayo tuko na, the parliament that we have right now is full of men and women. Now these men are married. These men have married and these women are married. Men have married, women have been married, but not with the men that they are working with in the same parliament. So na nilikuja nikajua kwamba hii kitu itakuja kulipuka siku moja. How have these people become, all of a sudden they become wise? Na huwa nauliza ya kwamba how comes once umeondolewa ama once umetimuliwa ofisini, that is when now you become wise. Now you start telling us what has been happening, and the time that you're working under those people, you could not even speak. Orwoba, Gloria Orwoba ni former, because ashatimuliwa, former nominated senator. Na kama ni former nominated senator, alikuwa nominated under UDA. And according to her, anajaribu kusema kwamba alitimuliwa ofisini kwa sababu alikiuka mara sijui nini, hakufanya yale mambo ambayo UDA ilikuwa inafanya. Lakini mtazamaji, cha kushangaza sasa ni Orwoba anauliza swali ya kwamba itakuwaje, imeandikwa wapi ya kwamba mtu yote ambaye mwanamke yote ambaye anafanya kazi under UDA lazima wanaume viongozi walale na yeye, washirikiane ngono naye, ndio wasikie ni kana kwamba sasa huyu mtu niko nao. I don't know where she's got this, but I want us to listen to her and then I come back so that I can talk about it.
Nataka niambiwe na nielezwe ni katiba gani hiyo ya UDA ambayo inasemwa mkituma pale nominated senator parliament aende kutongozwa kwa lazima. Ni katiba gani ya UDA inasema lazima huyo senator aweke kichwa chini na akubali kutongozwa kwa lazima? Ni katiba gani? Kwa sababu mahali ambapo tunaenda na hii nchi si pazuri.
Na mimi kama ambaye nilitembea na rais wetu, na umesikia tukisema hapa Bobasi constituency, nikaleta program ya diaspora jobs, watu waende nje waweze kufaidika, waangalie familia zao. Nilipoenda kuongea hiyo jambo, ndio mumeona wameanza maneno ya kunitoa. Nataka niulize my president, wanasema kuna katiba ambayo ya chama ambaye mimi sijafuata. Ni katiba gani ya UDA inasema ya kuwa kama wewe ni mwanachama ya UDA lazima usimame uangalie Wakenya wakiporwa mali? Ni katiba gani? Ni katiba gani ya UDA inasema ya kuwa kama wewe ni mwanachama wa UDA ni lazima unyamaze kimya ukiangalia ile ahadi yote tulikuwa tumepatia wamama including sanitary pads, ukiona ni kama tulikuwa tunawadanganya? Katiba gani imesema kama mwanachama wa UDA utasimama na upige makofi kukiwa na corruption? Hiyo ni katiba gani? Nataka niambiwe. Kwa siku ya leo tunazunguka tukienda kupatiana hizi sodo, hizi sanitary pads. Kama serikali yangu hii ya Kenya Kwanza ingeweza kupatia wamama sanitary towels, leo hatungekuwa na kazi ya kuzunguka kupatia wasichana Bobasi sanitary towels. Kama serikali ya Kenya Kwanza ingeweza kufikisha zile maneno zote ambazo tulikuwa tumeahidi wamama na wasichana, leo hatungekuwa na kazi hapa Bobasi ya kuwaongelesha nyinyi media.
Sasa huyo ni Orwoba, unasikia anauliza vizuri kwamba where is it written? According to UDA's constitution, is it written anywhere that a UDA woman must sleep with men in UDA so that her job can be secure? Kuna wanawake wanne, I think ni wanne kama sikosea, wanawake wanne ambao mtazamaji nimewapima sana, na kwangu mimi najua ya kwamba ingawaje wengine si wabaya, lakini kuna vile ambao wanaharibu, kuna vile ambavyo wamekuwa wakiharibu, wamekuwa wakitarnish jina ya women, especially those who have been nominated or yeah, those who have been nominated, because wale ambao wamechaguliwa, those who have been elected, they're just doing their work. Huwezi ukawasikia kwa scandals hata kama wanazifanya, but of course najua kuna wale watu ambao wanafanya, lakini wanafanya kisiri. Lakini hii yao inaonekana, inajulikana hadharani. Ona mtu kama Karen Nyamu, huyo hata hatuwezi taja kwa sababu mambo ambayo ameyafanya, najua mambo ambayo ameyafanya. Si anasema mpaka hadharani kwamba ameenda kununulia mbaba pombe ya 300,000. Anasema vizuri kwamba nimekuja kununulia mbabas pombe ya 300,000. Huyo mbabas ni nani kama sio mtu wa serikali? Wa pili ni Sabina Chege, nominated member of parliament. Watatu ni women rep wa Nairobi, aitwa Esther Passaris. Na wa mwisho ni huyu huyu ambaye sasa analia hapa, anaitwa Orwoba. Hao wanawake kusema tu kweli, ukijaribu kuangalia vizuri, hata jinsi ambavyo wajua, mimi husema kwamba how you carry yourself out matters. The way you dress, the way you carry yourself out. Okay, mtu kama Sabina Chege huwa anavaa vizuri, lakini in as much as anavaa vizuri, the other day you saw the way she was dancing with the drunkard people. Na anakubali kushikwa shikwa. Mtu ambaye anakubali, mwanamke ambaye anakubali kushikwa shikwa publicly, tells you who she is. Unajua hata kama unafanya vitu zako kisiri, but there's a level that you'll allow somebody to come into contact with your body. That is a fact. Let us not lie to ourselves. Tusidanganyane. Let us just speak the truth. Truth. The truth of the matter is that there is a way you'll carry yourself as a leader or as a woman, especially when you are in public. If you really respect yourself, you'll not allow yourself a body to be touched by anybody. Anybody in public except your husband. That body belongs to your husband. Nobody, no other man should touch your body. So if you are genuinely a woman who cares or who has got respect for herself and the respect for the husband, you will not allow anybody to touch you. Like uliona Orwoba akishikwa mashavu na William Samoei Ruto. Alafu sasa yeye mwenyewe anakuja hapa anatupigia kelele, anauliza kwamba imeandikwa wapi kwamba wanawake lazima walale na wanaume wa UDA ndio kazi yao ilindwe. Wajua, I really don't know. Mi huwa sielewi. Huwa sielewi.
Alafu naona sasa amejitokeza anasema kwamba anataka kuwania kiti cha ubunge.
Inyoira abang'ina
Siku ya leo ndio siku ambayo atatunza wamama.
obochenu bwabo.
Asante Towers kwa mji wetu wa Nyamache na mabasi yote mzima.
Aya.
Ni ombi ambalo limefanywa pamoja na mheshimiwa wetu kwamba tukutane mahala hapa irinda nyare gotwa ebintu ebi buna abang'ina nabo igo abang'ina baitu rituko ria leo naritogochengera rituko ria abang'ina ano obochenu bwabo ase ense yetu ya Kenya.
Gloria Orwoba owainyoira abang'ina ebono obochenu bwabo. Aya bamenyi ba Nyamache tokobainyori ng'a nominated Senator Gloria Orwoba noramo naintwe rituko ria rero aiga iga ase omochie oito Nyamache oinyoire abang'ina.
Yes sir. Haya. Yeah. Kabisa.
Abang'ina karibu toka korwa ebinyoro ime.
Yes sir. Haya.
Gloria Orwoba otoinyoire buna abang'ina baito ba Nyamache ataete ababekera obochenu bwa ekerengo kia igoro.
Yes sir.
After being rejected, now she's gone back to Kisii. Of course, she has a chance, she can win maybe, but I don't think if people will elect him. Sijui kama anaweza competition na wanaume. Kisii men, I don't think if Kisii will allow any woman to will allow themselves to elect any woman. I don't know, but I don't think if it's going to be safe for her. Or maybe she's just going to waste her money. But she has a husband, ana mwanaume tu who is not a Kenyan. So that is why unakumbuka wakati ambapo alitimuliwa ofisini, wakati ambapo alipewa suspension, alisema kwamba she doesn't even care about, she doesn't need the salary. She can survive without, because anajua ya kwamba baba ya mtoto, yani anajua vizuri ya kwamba yeye yuko sawa, eh? Anajua kwamba her case is settled. So no matter what you say, no matter what you do, how you treat her, she doesn't care. At the end of the day, she'll have to survive. But my main point was this, that is it really logical for these women to be destroying other women's names in the name of maybe they want to secure a job? I don't know. I don't know. Naomba mtazamaji uniambie maoni yako kwenye sehemu ya wani, kwa sababu that is just my thought and that is all I have for today. Until we meet again, I've been your host, Boniface Owino. Bingo.